Benchikha ndo huyo anaondoka. Simba mmeshusha CV ya Benchikha au wapi Benchikha amefeli?
Kiukweli Simba timu yetu sasa hivi imebadilika. Umeelewa eh? Simba timu yetu sasa hivi imefanya nini? Imebadilika. Simba ilikuwa ni timu ambayo inakuza CV za watu, lakini sasa hivi kiuhalisia, kiukweli, hiyo iko wazi, CV za Benchikha tumezishusha. Benchikha hajawahi kufungwa na National Al.
Unakiri kwamba Simba mmeshusha CV ya Benchikha?
Tumeshusha.
Sio yeye ameshusha CV ya Simba.
Hapana, yeye sisi tumebakia pale pale kwenye robo finali. Sisi ndio tumeshusha CV ya Benchikha. Benchikha hajawahi kufungwa na National. National ameshakutana na Benchikha mara mbili akiwa na Raja Casablanca kwenye kombe la Super Cup, National kapigwa 2-1. Akiwa na Usma juzi tu msimu huu 23 20 ngapi? 22 23 23 24. Kakutana na National Al akiwa na nini? Akiwa na Usma ile ilomfunga Yanga hapo wakati mpaka inachukua kombe la shirikisho. Ni kombe, ni mwalimu wa makombe kamfunga 1-0. Sisi ndo tumesababisha huyu Benchikha ndo anaanza kufungwa na National nje ndani. Kwa hiyo sisi kweli tunakiri tumeshusha CV ya nani? CV ya Benchikha. Yaani hiyo iko wazi kabisa, lakini kiuhalisia sawa bwana, kama ni tetesi hizi kweli viongozi wetu wanatakiwa wafanye nini? Watulie na mwalimu, wamweke chini, wambembeleze ili aweze kufanya nini? Kutulia. Ili wamsajilie wachezaji, sawa aweze kutupa kile alichokuwa nacho, tuweze kufika kwenye target zetu za kwenda nusu finali na hatimaye kulitafuta ile kombe. Mimi naiona njia iko wazi kabisa.
Yeah. Malengo yake aliyokuwa amepewa hajafikisha. Huoni kwamba kocha ndo kafeli?
Uwezo ukampa malengo kwenye nusu msimu mwalimu. Mwalimu anapewa malengo aende naye kwenye dirisha kubwa kama vile Robertinho. Umeelewa? Ingawa alifukuzwa kwa miamko miamko tu ya watu na viongozi wakawasikiliza, Robertinho akafukuzwa baada ya kufungwa goli 5 na nani? Na Yanga. Lakini Robertinho alikuwa bado anaenda vizuri tu na target zetu na ilikuwa tochi iliyokuwa thabiti kabisa. Umeelewa?
Mpaka leo bado unakiri kwamba Simba mlipoteza kocha.
Sio kocha, mimi ndio maana nikasema tumepoteza tochi. Ile ni tochi ilikuwa inatumulikia kwenye mapango ya klabu bingwa kuitafuta tobo ambalo ndio nusu finali. Mimi na akili mpaka leo, na niliwaambia hizi mic zitarudi, na viongozi wa Simba pamoja na mashabiki na wanachama wenyewe wanakiri kwamba kweli tulimpoteza mwalimu. Robertinho alikuwa mwalimu sahihi kabisa kwa Simba, kwa sababu ni mwalimu ambaye ana uwezo yule. Unajua walimu wamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna developer alafu kuna utilizer. Utilizer coach na developer coach. Developer coach ni yule mwalimu ambaye ana uwezo wa kuendeleza vipaji akaviweka katika hali ya nini? Ya uhalisia ya kuwa wachezaji wakubwa. Anamchukua mchezaji mdogo anamkuza. Kama vile unamwona Robertinho kaja, Kibu Denis kamkuza. Sasa hivi Kibu Denis ni mkubwa akithuru Robertinho. Robertinho amemtengeneza Kalisa, kina Bobo Swale. Umeelewa? Wote wametengenezwa na nani? Na Robertinho, kina Manzuki. Yaani ndio kazi ya Robertinho. Robertinho ni sawa sawa na Klopp, Jurgen Klopp. Benchikha ni sawa sawa na nani? Na yule mwamba yule wa Man City nani? Guardiola. Guardiola ni utilizer. Utilizer ni mwalimu ambaye anataka kutumia wachezaji wakubwa kubwa ambao wako already nini? Already developed. Yeye anaenda kuwatumia tu, anaingiza mifumo basi. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini bado stili kama tunamhitaji Benchikha, viongozi waongee naye. Hii tetesi tunazozisikia hizi, mzaa mzaa hii utumbua usaa. Na kama kweli watachemka ataondoka NSA. Tutakuwa tutaonekana ni watu wa ajabu sana Simba. Na inawezekana walimu wakatuogopa. Wataona kabisa kwamba Simba kumbe ni timu ya ajabu ajabu. Unaweza katuogopa. Yaani kitu kama hicho.
Unatamani aendelee kuwepo asiondoke.
Sio natamani, nataka awepo na ninajua yupo. Hizi tetesi hizi zinawezekana zikawa uongo, lakini kama zitakuwa kweli, aseme nitaumia sana, itakuwa sio vizuri, itakuwa ilete taswira nzuri kwenye timu yetu. Tunashusha CV ya timu yetu kwa makocha. Makocha watatuogopa, hata baadhi ya wachezaji wataogopa kuja kuchezea Simba. Wanaiona timu Simba ni timu ambayo inaoshusha nini CV. Mtu kama Onana ametoka Rwanda ana goli 10 na ngapi? Ana goli 16. Ana assist 8, alafu alikuwa mfungaji bora na alikuwa MVP. Mwisho wa siku anakuja hapa anarusha CV. Shemalon Shondo kaja ni MVP. Klamu amekuja ni MVP. Wachezaji wote wanaokuja ni wana CV zao kubwa. Miquissone ni mchezaji mkubwa, angalia nafasi hapewi sasa hivi. Lakini kinachoendelea kwa Miquissone inaonekana kama inataka kufanyika biashara, wanatupumbaza ili aonekane acheze mbovu mbovu ili akiuzwa tusilalamike. Lakini hilo swala tunawastua kabisa, tushagundua. Miquissone anatakiwa atumike kwa sababu tunajua uwezo wake ni mkubwa na ameshakuwa katika hali iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo atumike, sawa, tumuone Miquissone wetu, tunamtaka mwakani tuwe naye. Na klabu na vile tunamtaka tuwe naye. Hamna haja kusajili wachezaji wengi, tutafutiwe namba 9 mmoja abaki na Freddy. Huyu mmoja Job, huyu Jobless, yule atuache. Mwenelewa yule Job atuache, yule hamna mtu. Lakini huyu Freddy anaonekana kabisa ni mchezaji, sema anahitaji muda. Sasa tuleteni kinara mwingine wa kupachika mabao ili wapeane nini? Wapeane upinzani, wapeane Sawa eh? Homework ya kufanya hao wachezaji wawili washindanie namba.
Bwana GB, nataka tumalize na hili hapa. Kuna wakati ulilalamika kwamba simu, naona hapa sasa hivi smart mbili mzee baba.
Sasa hivi nina mitambo miwili. Sasa hivi mshabiki wangu ukinirushia hela Samsung zote.
Samsung.
Ukinirushia hela basi ujue hiyo hela ya kumtoa njaa ya GB 68. Maana sasa hivi muda wote mimi kazi yangu kuperuzi meseji zenu na kusikiliza mawazo yenu ili niweze kufanya kuongea na mitandao katika kuifanya nini? Katika kutoa maoni yenu viongozi ili wapate kusikia sauti zenu. Kwa hiyo ukinitumia sio mbaya, ila wengine wanaahidi alafu hawakutumii. Hii inakuwa sio nzuri. Wewe kama una uwezo wa kunitumia ndugu yangu, wewe acha, usije ukaniambia GB nitakutumia si hii, nitakutumia hichi. Alafu mwisho wa siku kutumia ufanye nini? Unitumii, inakuwa sio nini? Inakuwa sio busara. Kwa sababu unakuta tunatumia muda mwingi, unakuta kama hapa sasa nimekaa naongea saa nzima, nimeacha shughuli zangu hazifanye nini? Haziendi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Lakini all in all, umeelewa bwana, all in all, mimi kwa sasa hivi sina shida simu, simu nimeshazipata na nashukuru mashabiki wangu walioniletea simu. Umeelewa bwana eh? Na kuna wengine sasa hivi naongea na watu mpaka Ulaya, Marekani, wapi wapi, Oman, watu wanapiga simu naongea nao, wanatoa mawazo yao, sawa eh? Kwa sababu watu wanaumia na Simba yao, ila viongozi wangu yani ninawashauri wajitathmini, wakawa wasimamie timu yao. Kama kile walichokifanya jana tu sasa kinatakiwa Simba iendelee vile vile. Alafu baadaye msimu kabla hujapinduka mfanye sajili zilizokuwa bora. Na sajili Simba sasa hivi tuna takriban miaka chungu mzima hatujawahi kusajili wachezaji ambao wanatoka kwenye 16 bora. Unaweza ukatafuta sasa hivi mchezaji anayesajiliwa Simba uwezo kumpata kwenye 16 bora. Tuangalie humu kwenye 16 bora tuliocheza, tuwanyang'anye watu. National anakuja kutunyang'anya sisi. Kwani katika hizi timu 16 na sisi hatuna wanyonge wetu? Tutafute na sisi wanyonge wetu, kuna wachezaji wazuri tuwanyang'anye. Kama kina Asek hao. Kuna wachezaji wazuri mle ndani. Mfano fullback ya kulia kuna mtu anaitwa Kufom. Kofi yule. Yule fullback mzuri. Kuna huyu fullback namba 3 wa Asek mwingine yule. Jina lake linaishia na Zuzwa. Umeelewa? Naye yuko vizuri. Kuna namba 10 yule yuko vizuri, mwenye virasta yule. Hebu viongozi ingieni kwao, hakuna hizi timu tulizocheza nazo tuna uwezo hata huko zile hizo timu ndogo ndogo za Kiarabu hizo. Tuna uwezo wa kungoa kwa sababu tayari tushachukua Ayubu na timu yetu sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika, CV ni kubwa. Viongozi mwambieni bosi aweke hela. Bosi weka hela upate hela. Umeelewa bwana? Weka hela upate nini? Upate hela. Huwezi kupata hela bila kufanya nini? Kuwekeza. Mimi na uhakika yani tukijua kwamba bwana umetuletea wachezaji wa bilioni 10, tutakunywa energy kama machizi. Tutakusupport vikali. Wewe Mbet vile vile ili malisho yako na marriage iwe bora, maana yake mashabiki wa Simba lazima tufurahi. Sasa hatuwezi kufurahi kama timu mbovu. Sasa wewe na vile vile ongea na viongozi, nawe toa chako. Waambie tu ahidi hata mchezaji mmoja, nenda katafute mchezaji wa B moja tuletee pale. Umeelewa? Wewe Sunderland muangalie mwenzio GSM kapoa tenda kuuza jezi, anasajili wachezaji ili kikosi kiwe bora ili aweze kufanya vizuri. Umeona anavouza jezi, na wewe vile vile tunanunua jezi. Na wewe vile vile tafuta wachezaji hata wawili mmoja wenye uwezo mkubwa. Umeelewa? Mlete Simba pale, waambie viongozi, jamani, mimi kama Sunderland nahitaji timu yangu ifanye vizuri na mimi nachangia mchezaji huyu hapa. Umeelewa? Tafuta scout akutafutie mchezaji. Mascout wako wengi. Umeingia kwenye mtandao utafutie mchezaji. Au wao viongozi watumie, waambie bwana, mimi nina kiasi kadhaa, tafuteni mchezaji mmoja nitalipa mimi. Na nyinyi viongozi na sisi wanachama, msimu huu 51% Mangungu, mshughulikie na sisi tunataka tutoe wachezaji wetu kama wawili. Umeelewa bwana? Na sisi tutoe wachezaji wetu kama wawili. Tumechoka kusajiliwa wachezaji ambao hawaendani na hadhi ya timu yetu. Tuchangisheni, weka, fungueni akaunti, weka bwana hii special account kwa ajili ya nini? Wanachama wa Simba pamoja na nini? Na mashabiki wa Simba katika kuchangia usajili wao. Na sisi tusajili wachezaji wetu wawili kama Yanga si walishawahi kusajili wachezaji wao, GSM anasajili na wao wakasajili wachezaji wao. Kwa hiyo na sisi tunahitaji hicho kitu. Mwakani tunahitaji kwenda nusu finali. Haiwezekani twende tucheze robo finali 7, alafu tuishie tena robo finali. Hii ni aibu. Msimu huu kama tungekuwa na kikosi chenye wachezaji waliokuwa imara na solidarity yetu ingekuwa moja, mimi nina uhakika kabisa nusu finali tulikuwa tunakwenda. National alikuwa hatuwezi kabisa sema, isipokuwa kutokana na nini na sisi wenyewe quality ya timu yetu, sawa eh? Inakuwa tumefanya nini? Tumeichezea, tumeipangua pangua, ndio maana unakuta ubora umefanya nini, umepungua, na slogan yetu ya Simba nguvu moja ikawa imefanya nini, imepotea. Lakini kikubwa wote tuwe kitu kimoja, yani viongozi, Mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, wote tuwe kitu kimoja, tutengeneze Simba iliyokuwa nini? Imara. Na viongozi msichukie watu wanaowakosoa. Mtu anayekosoa ndio anayekupenda kuliko yule mtu ambaye anafanya nini? Anayekaa kimya, anaanza kuteta au anaingia kwenye mitandao anaanza kutukana tukana kwa maandishi. Sisi tunaongea na ninajulikana kabisa, bwana yule mwamba GB64 anaongea. Jua kabisa ni mwanachama wako na mshabiki wako mwenye uchungu na Simba yako. Na watoa mashabiki na watoa viongozi wasiwasi, na watoa mashabiki wangu wasiwasi, na mashabiki wa Simba pamoja na wanachama na wasemaji wenzangu, mashabiki wenye mvuto, na watoa wasiwasi. Hii tetesi inayoenea kwamba sijui mimi nimetolewa sijui na watu wa Yanga sijui nini, hakuna. Mwalimu Yanga alikuja kweli, walishiriki, umeelewa bwana, kama mwanasoka mwenzao walikuja, walisaidia kufuatilia kweli, nikatoka, lakini sio kwamba mimi nimetoka alafu niende Yanga. Hata kama mtu wa Yanga tenda atakamatwa, hata mimi GB64 nitaenda, nitafanya nini? Nitamfuatilia. Hivyo ni vitu vya kawaida. Kwenye soka hakuna ugomvi. Soka ni sehemu ya upendo. Soka ni sehemu watu wanaopatana na wanaofanya nini, wanasaidiana. Ndio maana ukaitwa nini? Ukaitwa mpira. Umeelewa bwana? Kwa hiyo all in all, mimi nawatakia siku njema kwa siku ya leo. YouTube yetu channel.
Kabla ya hapo GB64, zungumza na mashabiki wako kwanza.
Mashabiki wangu ninachowaambia ndo kama hivyo. Nilichowaambia kwamba mimi bado nipo Simba na mimi ni mwana Simba lialia, tena Simba yule galagala. Umeelewa? Yaani ukiweka milioni na Simba mimi naenda na Simba. Ndio maana niko tayari kuja kujizalilisha kwenu, niombe mnisaidie kuliko kwenda kuchukua viela vya Yanga nianze kuiponda Simba. Mimi sipondi, mimi nazungumza ukweli. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, umeelewa bwana, ili tuweze kuisupport timu yetu katika mechi zilizobaki za ligi. Mimi mwenyewe sasa hivi nataka nifunge safari kesho, naelekea wapi? Naelekea kusini kwenda kuisupport nini? Kuisupport timu yangu. Mimi ndo nachowaambia mashabiki wangu, together is one, wazungu wanasema. Nina YouTube ambayo tumeifungua YouTube channel yetu inaitwa Zeus Media TZ. Zeus Media TZ hii mtaiona inaanza kufanya kazi hivi punde tu. Wewe Google pale andika Zeus, sawa, Media TZ. Hii ni YouTube ya GB64, sawa, ni kampuni ya GB64 ambayo itakuwa inaonyesha, sawa, klipu za aina mbalimbali, vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitakuwa kila siku naongea vitu vya aina mbalimbali, vile vya maisha, vile vya mpira, vile vya siasa, vile vya elimu, na nina program maalum ya kusaidia swala la nini? La elimu. Umeelewa? Tutaandaa program maalum ya kutoa elimu katika njia, kwa kutumia njia ya nini? Ya mtandao, especially physics, geography na nini? Na mathematics. Niko vizuri sana, na vile vile tutafungua kituo chetu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya programu hiyo. Kwa hiyo tunaomba pale msubscribe, sawa, Zeus Media nini? Media TZ. Hii ni YouTube ya nini? Ya GB64 katika kampuni yao. Instagram yangu inakuwa official_GB64. Naomba mnifollow pale nipate watu ili tuweze kudiscuss mambo aina mbalimbali. TikTok yetu 64GB_official, hiyo ndio TikTok yetu 64GB_official. Instagram muhimu zaidi official_GB64. Epuka, kuna GB64 nyingi zimewekwa kwenye mtandao, wanataka wanibie viewers, mule hamna kitu. Lakini OG ni official_GB64, hiyo ndio nini? Ndio Instagram yangu. Na usikose kusubscribe Zeus Media TZ. Namba za simu 0766 92 46 23. Sawa? Narudia 0766 92 46 23. Nyingine 0678 68 29 63. Hii ya GB, hii ya juu sawa, inayoishia na 23, hiyo ni ya bosi wangu ya meneja, lakini hii ya chini ni 0678, hii nadhani mnayo 68 29 63, hiyo ndio namba ya nini? Namba ya nani? Ya GB64. Na ile swala group kama nilivyowaambia. Kwa hiyo ukiona umeungwa tu kwenye hilo group, ukiliona group letu, group la GB64, basi moja kwa moja hapa utatoa mawazo yako, utatoa feelings zako, utatoa opinion zako na kila kitu chako. Sawa, kitafika kwa GB64 na kampuni yao, alafu wao watafikisha kwa uongozi wa Simba. Sema masharti na vigezo uzingatiwa. Unapoona umeungwa tu katika ile group, basi unatakiwa uingize shilingi 2000 kama ada nini ya kujiunga. Huku tunahitaji watu ambao wako efficiency, huku hatuhitaji mapenzi, tunahitaji watu wa mpira. Yaani huku tunatakiwa tuzungumze mpira ili tuweze kuijenga nini Simba yetu na tujenge mpira wa Tanzania. Kwa hiyo utatoa mawazo yako, utapiga video call, utaruhusiwa kufanya kila kitu. Tutatoa siku tatu baada, ukiona umejiunga tu, wewe hesabu siku tatu, ndani ya siku tatu unatakiwa uwe ushatuma hiyo shilingi 2000, sawa, katika hiyo namba ambayo uliopewa hapo.
Sawa, 0678 68 29 60 ngapi? 63. Jina litatokea nani? Litatokea Asha Kivuruga. Huyo ni mke wangu na ndio msaidizi wangu. Kwa hiyo ukishajiunga ndio tayari sasa utakuwa special katika hilo group. Zikipita siku 3 wale ambao hawajalipa kiingilio basi tutaweka pembeni, tutajua hawa hawana nia na group. Shilingi 2000 kushinde kwa ajili ya kutoa mawazo yako na kufanya sawa na kuijenga Simba yako. Wewe utaonekana sio mtu wa nini, sio mtu wa Simba na sio mtu wa mpira. Kwa hiyo tutakutoa, tutabakia watu wachache ambao wenye msimamo na kuijenga Simba yetu katika group letu. Ili group sihitaji mapenzi, sihitaji kuona message za ajabu ajabu zaidi ya message za Simba, umenelewa, au za mpira wa Tanzania. Yaani tunazungumza mpira tu. Na ukiuliza swali lazima utajibiwa, ukipiga video call lazima itafanya nini? Itapokelewa, kwa sababu nina simu takribani 5 zote zimeunganishwa na WhatsApp moja. Ukipiga video call na kupata. Na laptop vile vile hapa na wewe imeunganishwa vile vile, ukipiga na kuona hapa. Kwa hiyo hata kama utaona line iko busy, lakini baadaye lazima nitapitia, nitakupigia mimi, nitaongea na wewe. Kwa hiyo lipia kiingilio katika group baada ya kuona umefanya nini, umeunganishwa katika hilo group. Achana na magrupu ambayo hayazungumzi pira, anazungumza vitu vya nini? Vitu vya kipumbavu. Njoni huku tujiunge ili tuijenge Simba yetu. Thanks a lot.